Ungekuwa kwa serikali sasa kama naibu wa rais, ungekuwa unaongea maneno unaongea, na mbona hukuongea wakati ukiwa naibu wa rais?
Wewe labda unasahau historia. Niliongea nikiwa ndani. Mimi nilipinga finance bill. Nikasema hii ni mbaya nikiwa ndani. Siku Ruto ameua Gen Z, amewateka nyara, nikiwa deputy president nimeita press conference Mombasa, nimemwambia this is wrong. Mimi nilikosoa Ruto nikiwa ndani ya serikali na ndiye alinitoa kwa sababu nilikuwa nampinga nikiwa ndani. Mimi nilikataa watu wabomolewe Nairobi River, akanitoa. Mimi nilikataa watu wafukuzwe Wakulima Market, akanifukuza kwa sababu ya hiyo. Ukiangalia charges niliwekewa Senate ni kwamba nilikataa ubomoaji, ni kwamba nilikataa watu wafukuzwe Marikiti, ni kwamba nilipinga finance bill. Mimi sijaanza kupinga kama niko nje, mimi nilipinga nikiwa ndani. Na katiba ya 2010 ilitaka namna hiyo, ndio ilitaka president na deputy wachaguliwe na kura, ndio president akizidi deputy amkosoe akiwa ndani. Ndio huyu sasa akashindwa kuvumilia, akubali mambo ya katiba, akaona anitoe alete Mr. Yes Sir. Sasa tangu Yes Sir akuje hakuna mtu ya kuuliza swali. Na hata Yes Sir mambo ya uaji ya Gen Z ndiye alifanya, alikuwa CS Interior. Walipanga na Ruto wakaua vijana. Yeye hawezi pinga, ua watu, yes sir. Hii vijana watekwe nyara, yes sir. Watu wabomolewe, yes sir. Mimi hiyo maneno nilikataa, ni ujinga. Ati unaambiwa kila kitu ufanye, utumie akili, unaambia ati kwa sababu ni president kila kitu yes sir, yes sir, yes sir. Mimi siwezani na hiyo ujinga. Na ndio mimi nilitoka na niko na furaha. I am a happy man. Mimi sasa naongea vile mimi nataka, napinga vile mimi nataka, na mimi naongoza Wakenya kufukuza yeye na tutamfukuza.
Mheshimiwa, pengine kuna mtazamaji anasema unaongea na hasira. Pengine uko na hasira.
Hasira gani?
Jambo la pili, kuna mtu anauliza ni nini ya Wameru iko katika hii serikali unasema unataka kuunda. Na la mwisho unaulizwa kwa nini unataka Munya akuwe kwa kampeni yenu na mko na ambaye mmemwendorse kama mgombea gavana hapa Meru.
Kwanza mimi sina hasira hata kidogo. Wakenya ndio wako na hasira. Wale ambayo watoto yao walitekwa nyara wako na hasira. Wale watoto yao waliuawa Gen Z wako na hasira. Wale ambaye wamepata bonus ya majani chai kwa sababu ya Ruto kuharibu wako na hasira. Wale ambaye mali yao ibomolewa usiku huko Roysambu, wa Meru, wa Meraa wako na hasira. Wakenya ndio wako na hasira. Mimi naongea tu vile vile sura yangu inakaa na wazoee tu, mimi nakawaga namna hiyo. Sina hasira na mtu yeyote. Mimi niko na furaha kwanza nikiwa nyumbani.
Lakini mbona ukifika kwa mambo ya rais unakasirika sana?
Namba 2, sikasiriki. Mimi nasema ile shida mimi niko naye ni kwamba nili mislead watu wetu kuchagua huyu mtu. So mimi naona haya sana nikiwa hapa Meru, kwa sababu hiyo nimzungusha hapa nikimpigia debe. Kwa hivyo niko na aibu nikiwa Meru, nikiwa Nyeri, nikiwa Embu, nikiwa Tharaka. Mimi niko na aibu, naona aibu kwa sababu nilikuja hapa nikasema huyu ni mtu mzuri. Amegeuka kila mtu, ameharibu uchumi, ameharibu masomo, ameharibu kila kitu. Mimi sisemi ati nataka Linturi, sitaki Munya. Wameru ndio wataamua, si kura itapigwa. Hakuna kiti ya mtu. Kama Munya atakuwa kwa debe, Linturi atakuwa kwa debe, kama Kawira atakuwa kwa debe, si watamanyana? Alafu Wameru wataamua.
Utapigia nani debe na wote wako kwa mlengo wa United Opposition?
Hakuna shida, hata wakiwa kwa mlengo lazima wapiganie. Kwani hii kwa mlengo hakuna mashindano ndani iko? Mimi hapa Meru katika ward zote 45 DCP itasimamisha watu. Katika constituency yetu 9 tutasimamisha watu na DCP. Kiti ya seneta tutasimamisha mtu na DCP. Kiti ya women rep tutasimamisha. Gavana tutasimamisha. PNU ya Munya wako huru pia wasimamishe viti. Kawira kama ako na chama asimamishe watu. DP isimamishe watu. Wenye kuamua ni Wameru. Riggy G hawezi amua. Mimi nitapigia watu yangu debe. Kama Wameru watanisikiza nitashukuru, wasiponisikiza nitawaheshimu. Mimi siwezi bishana na raia. Hao ndio matajiri wetu na ndio wenye kuamua. Lakini kama mtu anafikiria ati kuna kiti naweza wachiwa mtu, ati tuseme ati tumewachia Munya, hapana. Ati tumewachia Linturi, hapana. Ati tumewachia Kawira, hapana. Hii ni demokrasia. Kila mtu ambaye anaona anaweza kuwa governor wa Meru asimame, waende kwa raia. Raia ndio wenye kuamua. Mimi siwezi amua. Kwa hivyo nisiambiwe ati DCP simamishe mtu ati tuachie fulani. Hakuna. Hiyo si demokrasia, hiyo ni dictatorship. Na hatuwezi fuata mambo ya udikteta. Lazima Wameru wapatiwe nafasi, wachague yule kiongozi ambaye wanataka, yule wanaheshimu na yule ambaye atawafanyia kazi. Ile tunapinga ni hii magavana na madeputy president Bonoko. Tunataka watu ya kupigiwa kura. Deputy president apigiwe kura, sio deputy president Bonoko. Governor apigiwe kura, sio deputy, sio governor Bonoko.
Unajua katiba ilisema deputy president achaguliwe na watu, governor achaguliwe na watu. Hii mikato hii ya impeachment ya kutafuta viti kwa njia ya mkato ndio imeharibu hii serikali yetu, na ndio imefanya serikali ya William Ruto isabaratike, kwa sababu unapitia njia ya mkato ya kutafuta uongozi. Tunataka njia ya uongozi ni debe, kila mtu apigiwe kura na wananchi, achaguliwe kwa kiti fulani, apewe nafasi afanye kazi miaka 5. Huyu Kawira angepatiwa nafasi amalize tamu yake. Kama Wameru hawatosheki na kazi yake, watakuwa na nafasi ya kumuondoa, walete mtu mwingine. Lakini watu 20, watu 40 kwenda kukutana na kuondoa mtu ambaye amechaguliwa na watu 700,000 ni makosa. Mtu amepigiwa kura na watu 7 million, ati watu afiwe mbizi wanakutana wanamtoa. Mnatakiwa mpatie mtu nafasi amalize miaka 5. Raia wenyewe warudi waseme huyu hajafanya vile tunataka, watu tumemuondoa, tulete mwingine. Hiyo ndio demokrasia.
Mheshimiwa, anasema kwamba utaongoza Wakenya kumfurusha Rais William Ruto. Tunaona katika eneo unalotoka Mlima Kenya, ambapo kidogo tumeona ukiongoza kama kingpin, ukitaja mambo kama haya kuongoza wakazi hapa. Umepoteza kura ama upinzani umepoteza katika baadhi ya by election ambazo tumekuwa nazo. Na wapinzani wenu wanasema kwamba hamna mpango mbali na kusema William Ruto aende. Ni mikakati gani ulionayo itakayokuwezesha wewe
Sisi mpango wetu ni ya kuondoa William Ruto. William Ruto hapana MCA. Hatushughuliki na mambo ya MCA. Sisi tuko kazini. Shida ya Kenya ni William Ruto. The problem of this country ni William Ruto. Shida ya Mlima Kenya ni William Ruto. We are focused kutoa William Ruto. Mimi mambo ya by election ya MCA sishughuliki na sina haja. Yetu ni kumtoa William Ruto. Number 2, niseme hii maneno ya by election huwezi itumia kujua umaarufu wa rais, kwa sababu by election unaenda unaweka pesa hapo, unaweka askari kama Mbeere North, pesa ilimwagwa karibu 900 million, alafu askari wameletwa kutisha watu wasipige kura, ile inaitwa voter suppression. Lakini uchaguzi mkuu hakuna mtu ako na ushawishi ya kupeana pesa kiasi hiyo. Uchaguzi mkuu huwezi pata askari ya kutosha kushawishi watu. Na niseme hapo Mbeere North, kwa sababu saa ingine watu wajui historia. Katika siasa ya Mlima Kenya tuko na constituency 68. Tuko na constituency mbili ndani ya mlima, Mbeere North and Mbeere South, ambayo wanapiganga kura tofauti na watu wengine. Watu ya Mbeere North and South, kura ya rais wanapiga vile mlima inapiga, lakini ya governor, ya senator, women rep, MP, MCA wanapiga na mambo ya clans na mambo zao hapo ya ndani. Ukiangalia mwaka wa 2002 hakuna mtu alitaka kusikia Moi na KANU. Watu wote walikuwa NAK wakichagua Mwai Kibaki. Watu ya Mbeere North walikuwa wanaitwa Chicago, walimchagua Mwai Kibaki na NAK kama president, wakaungana na mlima wote 98% wakapatia Mwai Kibaki. Kiti ya MP wakapatia Justin Muturi na KANU, na hakuna mtu alitaka kusikia KANU. That is better for you. The following year 2007 wakarudia wakachagua Mwai Kibaki na PNU, wakafurusha Justin Muturi na PNU, wakamfukuza, wakaweka Lenny Kivuti na Safina. The following year 2013 wakachagua Uhuru Kenyatta na TNA, wakachagua Njagagua na Bas. 2022 wakachagua William Ruto president na UDA, lakini MP wakachagua Ruku na DP. That is Mbeere North for you and Mbeere South. And it is like that. What is important ni ya kwamba watu ya Mbeere North and South, kura ya rais watapiga vile Wameru wanapiga, watapiga vile Waembu wanapiga, watapiga vile Nyeri inapiga, watapiga vile Nakuru inapiga. That is my comfort and I understand those dynamics. Na ndio unaona mimi mambo hiyo sishughuliki, huku niona kwa hiyo by election. Focus yangu, focus ya Kalonzo, focus ya Matiang'i, focus ya Muturi, focus ya Martha Karua, focus ya Eugene Wamalwa, focus ya George Natembeya ni kumuondoa Ruto. Mambo ya MCA, MP nini, hapo tumetoka, we are focused.
Mheshimiwa, ulikuwa by election ya MP, ulienda mpaka door to door campaign.
Yes.
Sasa mbona unasema hukuenda by election?
No, nimesema tumetoka hapo sasa. Unajua politics is dynamic. You make decisions as you go on. Sisi tumeona polisi wanatumwa, wanazuia watu kupiga kura. Watu wanahongwa kwa laini, tukaona we should not waste our time. Let us concentrate on what is important for this country. Ile kitu ambayo itaokoa nchi hii ni kumuondoa William Ruto.
Tunataka tukae hapo. Na sasa tumewacha maneno mengine yote, sisi tumelenga what is important na tuko hapo.
Mheshimiwa, kwenye chama cha ODM kumeondokea kuwa na mgawanyiko. Kuna kundi ambalo linaongozwa na Sifuna la Linda Nchi na kuna kundi la pili ambalo liko na Mheshimiwa Oburu Odinga. Sifuna ameondokea.